Na naweza nikasema tofauti na eneo la baraka tu au kuchukua hazina yako, lakini pale ambapo unaona mambo hayaendi panahitaji maombi. Moja kwa moja unapaswa kuweza kujua kwamba nini hazina au jambo la maombi, maana yake Mungu ni kitu ambacho amekiweka, endapo utakihitaji atakuwa tayari kukitendea kazi. Kwa hiyo kila anayeomba jua kwamba kile ambacho unachokiomba kabla hujaomba tayari unakuwa umekwisha kutendewa. Kwa hiyo muda ambao mambo hayaendi, muda ambao upo kwenye eneo ambalo hujui ufanye nini, tunasema time of confusion. Moja kwa moja Mungu anakuletea neema ya maombi, uombe ili akupe. Lakini pia kwa sababu gani Mungu anataka tuombe? Kwa maana unakuta vingine tayari Mungu alishakujibu, lakini hauvioni kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Shetani na wakwake wote wanazuia au wanachelewesha kile ambacho Mungu anakuwa tayari ameshakujibu. Kwa hiyo wengi mahali hapa tumejibiwa, lakini majibu ambayo tayari tumejibiwa yapo kwenye ulimwengu wa roho, na kama sio yapo rohoni basi yanazuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ibada kama hii ya maombi inavyokuja moja kwa moja inakuja kwa lengo la kuachilia vile vyote ambavyo havipo kwa wakati huo viweze kutokea. Kwa hiyo maombi ni kitu ambacho kinasababisha kwamba vyote vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vidhihirike mwilini. Hauwezi kudhihirisha jambo lolote mwilini bila kuanzia rohoni. Unahitaji afya njema. Afya njema haipatikani kwa madaktari tu. Ndio maana ni wengi wenye fedha wanatibiwa, lakini bado matibabu na kumwaga hela bado hawaponi. Atatibiwa hajapona, atakuja kwenye maombi, madaktari na Mungu atashirikiana. Mungu ataomba Mungu atamponya, madaktari watamtibu, uponyaji unakamilika. Na ndio maana kumwombea ambaye hana udhibitisho wa daktari na ukasema ana HIV kweli, ukamwombea HIV kweli akapima alafu haipo, bado hii bado inawezekana ikawa ni namna ya kutengeneza shuhuda, lakini sio ushuhuda. Nielewe. Huenda kwa ikawa ni namna ya kutengeneza ushuhuda, lakini huu sio nini? Ushuhuda. Kwa maana utukufu wa Mungu unakuja nini? Tuonyeshe hali ambayo ni mbaya. Hii hapa. Aya, Mungu amefanya nini? Amekuponya. Hali nzuri ipi? Hii hapa. Kwa hiyo tukiongelea issue nzima ya maombi, hichi ni kitu ambacho kinageuza mambo. Pale ambapo unaona kwamba umepambana kimwili, hauoni matokeo, unapoomba kwa ufahamu, mambo yanageuzwa. Muda ambao yanahitaji kiti, kweli nimeita michango, nimeomba michango, mpaka unaona kwamba huyu mtu kweli ni kwamba tu ananinyima tu, hataki kunipa. Moja kwa moja naomba mchango wa kiti sipati, alafu hamna anayetoa. Mimi jawabu nalokuwa nalo ni nini? Nenda mlimani. Mungu wabariki, Mungu wainue. Hata Mungu mwenye nacho mpe moyo wa nini? Sasa mtu anacho lakini hatoi. Kwa sababu gani? Hujaomba. Kwa hiyo kila unavyoomba jua kwamba kuna hatua ya zaidi. Huenda kuwa isionekane mwilini kwa wakati huo, lakini ulimwengu wa roho unakusanya package zako. Kuna wakati unaweza ukaomba mambo alafu mambo hayatokei. Unaomba vitu havitokei kwenye ulimwengu wa mwili, labda kama vikitokea ni kwa kiasi kidogo sana. Epuka kukata tamaa, kwa maana hii ndiyo option ya kwanza ambayo shetani anayoweka mbele yako. Kata tamaa, una kwamba haiwezekani tena. Lakini kumbe kwa wakati kwa ambao anakuhubiria kata tamaa, unakuta Mungu kwenye ulimwengu wa roho aliona kwamba nikimpa hii package ya 50,000 haimtoshi, ngoja aombe tena. Unaomba tena, Mungu nibariki kiuchumi, uchumi wangu ni mgumu, anakuongezea laki juu ile 50, inakuwa laki na nusu. Mungu anaona nikimpa sasa hivi bado itapotea, anasema aombe tena. Unapata paka nafasi tunafunga kama mfungo kwa ambao tunaoanza kesho mpaka Jumapili. Unapata nafasi ya kufunga. Unafunga mfungo wote, unapata package ya milioni 5. Mungu anasema huyu bado nimemwandalia milioni 20. Unashangaa kwamba mtu anaomba, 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 anaomba miezi 6, asema isee, Mungu amenionekania. Nimepata milioni 20, ni mtu tu basi amekuja akanipa. Hii ni nini? Ni Uliokuwa unayoikusanya kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho hakuna unachokifanya kikahusisha imani kisio na matokeo. Lolote unalolifanya leo lina matokeo. Chochote unachokiomba hata kama hakina majibu, ulimwengu wa roho una matokeo, hata kama hayataonekana kwa wakati, lakini kina matokeo. Kitabu cha Hesabu 25. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25. Kitabu cha Hesabu ule mlango wa 25 mstari wa 16 na wa 17 na wa 18. Hebu tufungue wote kwa sababu ni mistari mifupi. Naomba tuisome wote kwa pamoja kwa sababu ni mistari ambayo ni ya maombi leo. Hebu soma Hesabu 25, 16, 17 na 18. Tumefika wote? Aya 1, 2, 3, soma. Kisha Bwana akaenda na Musa na kumwambia, wasumbue nani? Wamidiani, na kuwapiga. Okay, tosha tu. Mungu akamwambia Musa, cha kwanza ni nini? Wasumbue Wamidiani, lakini sio kuwasumbua tu, wapige. Kwa sababu gani? Kwa maana wao wenyewe wanafanyaje? Wanawasumbua nani? Kwa hila zao. Leo kuna hila nyingi ambazo zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Unashangaa mambo yako yanazidi kuwa mabaya siku hadi siku. Labda unaomba hauoni mambo yakiwa yanatokea. Ni kwa sababu gani? Unakuta kwamba kuna Wamidiani wamesimama kwenye ulimwengu wa roho. Wao wanakusumbua, wanasumbua unajua kwamba okay, labda kama kukusumbua vipi? Leo unaanza kazi mahali fulani, alafu wanamuinua manager, shughulika na wewe, mtese kwenye hii kazi mpaka aache. Unashangaa kweli unaingia kazini, hujagombana na manager, mjawahi pishana, mjawahi tokana. Manager anakukomoa tu. Yaani ni visa na wewe, ni visa na wewe. Kwa wengine wote watapandishwa mshahara lakini wewe hauguswi. Kwa hiyo utakuta kwamba unafanya mambo, mambo hayaendi, lakini Mungu akasema hivi, ili muweze kuwashinda hawa wanaowasumbua, na nyie mfanyaje? Wasumbueni. Wanachota maji, nenda mwaga hayo maji, piga teke, ondoka. Asumbuke ili tu basi arudi tena mtoni. Haleluya. Unajua kwamba Wakristo tumekosa kufahamu tu basi ya kwamba wewe wachawi wanaokuonea leo wanakuja na kuloga siku ya kwanza, kesho unaenda maombi unawapiga. Kesho kutwa sio kwamba watakata tamaa. Biblia imesema pepo mchafu amtokapo mtu, sio kwamba anapotea, anazunguka zunguka akitafuta mlango wa kurudi. Akipata tu anachukua wenzake wakuu zaidi yake 7 wanakuja. Biblia imesema wakuu zaidi yake, waovu zaidi ya huyo. Maana kwenye roho mbaya wanarudi. Hii inaonyesha kwamba hii ni shetani akate tamaa. Ndio maana wewe ukikata tamaa, shetani anafurahi, anakugandamiza. Na unapokata tamaa, nguvu unayokandamizwa nayo ni kubwa kabla hata haujakata tamaa. Ndio maana anakataga tamaa na kumsusia Mungu. Mwisho wake anakuja kwa Mungu kwa rehema, Mungu nisamehe, sikujua kama ni hivi. Nilivyokuwa kwako angalau kulikuwa kuna neema. Leo nimerudi nyuma, mambo yameharibika kila kitu. Sasa tunaambiwa hivi, Mungu akamwambia Musa, kumbe hii ni oda ya Mungu. Cha kwanza nini? Wasumbue maadui zako, alafu nini? Waona imelia vizuri. Haijalia tena. Haleluya. Imekataa. Haleluya. Okay. Sasa amesema kwamba wasumbue, lakini sio kuwasumbua tu, wapige kwa sababu moja, wanakusumbua wewe. Leo ni mambo mangapi unayofanya hayaendi? Leo ni vitu vingapi ambavyo kila siku unaenda nyuma, unarudi? Utaitwa kwa mtendaji, utaitwa huku. Utashtakiwa na jirani, utafanya hivi. Ni mangapi? Mengi. Kwa nini? Wanakusumbua wewe na wewe umekaa kimya. Mungu anasema hivi, wasumbue. Sio kuwasumbua tu, kwa wakati uko unawasumbua, uko unawakera, wapige. Haleluya. Mungu anamaanisha kwamba kweli kweli akisema kwamba wasumbue na kuwapiga, anataka kweli uwapige kila wanachelewesha mwendo wako. Leo tutafanya kitu kimoja. Tutachukua rungu la Bwana ambaye ni mimi na wewe. Sema mimi na wewe.
Kwa hiyo kitu ambacho kimeonekana kwamba nini leo, huyu aliambiwa kwamba hawa wao wanawasumbua nyie, mmekaa kimya, mnapaswa kurespond. Ulimwengu wa roho, nimekuambia hivi, ni Jumanne ya maombi. Na kila unapoomba kunakuwa na matokeo. Mungu kusema kwamba wasumbue na kuwapiga hakuongelea. Hii vita haikuwa ni ya kimwili. Mungu aliongelea kiroho. Kwa ya kwamba kumbe kuanzia leo kushughulika na wanaoshughulika na wewe inapaswa iwe kila wiki unapata hata mara moja tu ya kushughulika nao. Kwa maana jue kwamba issue ambayo ni ya kuwasumbua sasa siku moja. Kuwasumbua ni kila siku. Wanakuletea ile uchawi kwenye biashara, biashara inadorora. Aha, unaenda unaondoa uchawi, unawarudishia wao. Ukiwarudishia nini? Unawasumbua na wao wapambane, wateseke. Lakini kwa wakati wako bado kwenye confusion hawaelewi kwamba fanye nini. Tufungue tena wote kwa umoja wetu. Yeremia 51 mstari wa 20 tu, na tutaruka kwenda mstari mwingine wa mbele yake. Twende kwa spidi ili tupate muda mzuri wa maombi. Uko tayari kuwasumbua na kuwagonga vichwa? Hivi unajua kwamba kwa ambaye hujawahi kwenda sero huwezi kuelewa. Sero cha kwanza ukiingizwa kule, wanashughulika na vile vitu muhimu ambavyo wakiviacha unaweza kuwalipizia wapiga. Wanashughulika na zile sehemu ambazo ni kubwa ambazo yani ukilipiza lazima utawaumiza. Cha kwanza wanagonga huku, nagonga huku na viwiko. Hebu soma. Aha. Mzee Urasa, onyesha mkono. Hebu soma Biblia ya Good News. Hebu
Sio kuwapiga, ni kuwaangamiza. 16 anasema Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wachokoze Wamidiani na kuwaangamiza.
Wachokoza kina nani? Na kufanyaje? Hajalishi ni nani aliyesimama nyuma ya maumivu ulionayo leo. Leo kitu kimoja, namchokoza. Namchokoza nini? Kama anaye mke wake unamkumbatia mbele yake. Wow. Ili ni tu vita iinuke. Kama nyumba yake ina vioo, chukua jiwe moja tu basi, rusha tu basi kwenye kioo. Pa! Akitoka tu nje okota lingine, piga. Mwangamize. Yeremia 51:20. 1, 2, 3. Soma. Hebu soma kwa sauti. 1, 2, 3 wote. Tosha tu hapo tu. Amesema kwamba wewe ni nani? Ni rungu. Cha kwanza wewe ni nani? Rungu. Alafu cha pili ni silaha za vita. Sababu ya Musa kuambiwa kwamba wachokoze alafu wapige. So wapige kwa jina la Yesu. Nini? Wapige. Yaani wewe mwenyewe ndio uwachokoze alafu ufanyaje? Kwa sababu ya kwamba Mungu kuongea hili ni kwa sababu ya kwamba Mungu alimwambia hivi, wewe ni rungu langu na silaha ya vita. Aha. Basi kumbe mimi leo ni rungu. Kwa hiyo leo malaika waache wapumzike, watakulinda tu wao. Usiwape kazi hiyo. Damu ya Yesu acha yani ibubujike ndani yako tu. Roho Mtakatifu muache yani akuongoze kwamba upige wapi sehemu kuzuri kwenye maombi yako. Leo ni wewe na adui. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie hasara ya kuacha kupigana au hasara ya kuogopa vita. Kwa maana tumeona kwamba Musa anaambiwa kwamba hivi wachokoze wapige. Aha. Yeremia akaja kuambia kwamba Yeremia, wewe ni rungu langu na silaha za vita, acha uoga. Hebu angalia mstari wa 30. Yeremia 51 mstari wa 30. Tutasoma wote kwa pamoja. Yeremia 51 mstari wa 30. Mashujaa wa wapi? Wameacha nini? Ehe. Wanakaa kwenye ngome zao tu basi waoga. Ehe. Ehe.
Okay, ehe. Okay, makao yao yamefanyaje? Makao yao yamefanyaje? Na makomeo yake yamefanyaje? Hebu rudia tena kwa sauti. 1, 2, 3, wote. Mashujaa wameacha kupigana, ehe. Wanakaa kwenye ngome zao ndani. Ushujaa ule wa maombi wa nini umepungua. Walifananisha na nani? Wamekuwa wanawake. Uliwahi kumuona mwanaume ambaye unamwambia kwamba hebu sogeza tu basi ile speaker pale, hawezi. Anaambia kwamba wewe mbona unakaa kile kile kama vile mwanamke yani. Sasa hawa mashujaa Biblia inasema kwamba wamekuwa kama wanawake. Ehe. Mama nini? Ehe. Okay. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ni nini? Hawa mashujaa, Biblia inasema kwamba hivi, mashujaa wa Babeli wameacha kupigana, kupigana, kupigana. Kumbe issue ambayo ni ya kupigana inapaswa kuwa ni continuous. Inapaswa kuwa ni kitu ambacho ni cha kila siku. Ndio maana nikakwambia kwamba kumbe kama Musa ameambiwa kwamba wachokoze wa Midiani kisha wapige, wachokoze, wachokoze. Kumbe kwamba issue ambayo ni ya uchokozi, hadi kuweza kujua mtu anakuchokoza, anakufuatilia kwenye mambo yako yote. Yaani kila ulipo anafanya kufuatilia. Akaambiwa kwamba wachokoze afu wapige. Sasa huku anakuja kuambiwa hivi, mashujaa wa Babeli wameacha kupigana, wanakaa katika ngome zao, ushujaa wao umewapungukia, wamekuwa kama wanawake, makao yake yameteketea, makomeo yake yamevunjika. Angalia, ameacha tu basi kupigana, boma limeharibika, ushujaa umepotea. Alafu hapa mwisho anasema ya kwamba makomeo yake yamevunjika. Biblia yako inasemaje? Good news 30.
Askari wa Babuloni wameshindwa kupigana, wamebaki katika ngome zao, nguvu zao zimewaishia, wamekuwa kama wanawake. Nyumba za Babuloni zimechomwa moto.
Moto, malango yake ya chuma yamevunjwa. Good news. Kwa hiyo kumbe kitu ambacho kinachotokea kwamba ni nini? Kwa sababu tu basi wameacha kupigana, wakafanyaje? Wakafanyika mateka, mpaka nguvu walizokuwa nazo zikafanyaje? Leo ukianza kunywa Pepsi, ukanywa siku ya kwanza, ukanywa kesho, ukanywa kesho kutwa, inakuwa ni kilevi, hauachi tena. Inakuwa ukikosa Pepsi shida, lazima utainywa tu. Kuna wapenda Novida, kuna watu ambao yani akikosa Novida au Apple Punch, yani anaona kama vile ni shida. Kwa sababu gani? Ukiacha kupigana ule utashi unapungua. Ukifuatilia kwa wakati nikiwa ninapiga drums miaka huko nyuma, nikiwa kama mpiga drums, ilikuwa napiga drums vizuri haswa, vizuri mno. Lakini nimekuja kuacha kupiga drums miaka kama 5, na kuja kurudi mwaka huu napiga tu kwa sababu ya kwamba kuna idea, lakini kuna mpaka baadhi ya beat imefanyaje, nimesahau. Kumbe unavyoacha ile hali ya kawaida, ile tabia yako, unapoteza utashi kwenye lile jambo. Ndio maana kama umeanza kuja maombi, endelea kuja maombi. Siku unaacha kuja maombi mwezi mmoja hujaonekana hapa, jua kwamba ukija kubananishwa, yani utakuwa unakuja maombi kwa mateso. Yaani nenda tu basi kwa sababu tu mambo yangu yako vizuri. Ukija paomba, Yesu. Ukija kumfuatilia huyu katika mwaka jana alikuwaje? Alikuwa ni mtu ambaye ukimwambia piga, kama umekaa jirani yake ama kwa maana muda ikiwa anazungusha anaweza kafanyaje? Akaanguka na kidevu. Leo kaacha kwamba mwezi mmoja karudi. Hebu jiangalie siku ambayo ulikuwa unaomba usiku, Kila usiku kabla hujalala unaomba. Asubuhi ukiamka unaomba. Siku ukisahau siku tatu. Siku ngapi? Alafu uje tena kutamani kabla sijalala niombe hata dakika 10. Inakuwa sasa ni mateso. Mimi na imagine kwamba siku Mpemba akiokoka alafu akajua kuomba ataombaje? Shetani niachie Bwana wewe. Mimi sitaki vita. Wacha watoto wa kitoto Bwana wa shetani. Niachie, toka. Nenda zako huko Bwana. Haleluya. Usiache kupigana katika jina la Yesu. Vita imeinuka upya. Kila anayeonea maisha yako, anayepiga maisha yako, it is over. Rudi kwenye kitabu cha Hesabu 25:16 tukaombe. Rudi kwenye Hesabu 25:16, 17 na 18 tukaombe. Kumbuka kesho tunaanza maombi ya siku 5. Tutakuwa tunafunga siku 5 na itakuwa kila jioni tunakutana mahali hapa. Kila siku jioni tunakutana mahali hapa. Kila siku jioni tutakuwa tunakutana mahali hapa. Na kutakuwa na siku kadhaa za mlimani hapo mbele, lakini itakuwa kila siku jioni tunakutana wapi? Itakuwa ni short session kama hii ya saa 11 mpaka saa 12 tunamaliza. Haleluya. Ili uwahi ukafungue. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 25:16, 17 na 18. 1 2 3 soma. Akamwambia, wasumbue maadui zako na kuwapiga, kwa sababu wao wanafanyaje? Wanatusumbua sisi kwa nini? Kwa hila zao. Anasema kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo wamewadangana ninyi katika jambo la Peori na katika jambo la huyo Kobzi binti wa mkuu wa Midiani umbo lao, huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo katika jambo la Peori. Angalia, ukija kuona hapa nyuma walikufa watu wengi sana. Ukija kuanzia kwenye mstari wa 11 na 13 pale utaona kwamba ikiwa ni watu wengi sana wamekufa kwa wakati huo. Lakini kwa wakati hawa watu wao wamekufa, Mungu akaongea na Musa kwamba nini? Haiwezekani wana wa Israeli wanakufa namna hii na nabii upo katikati yao. Haiwezekani biashara za watu wa MGP zinakufa namna hii na Prophet Cornelius yupo katikati yao. Haiwezekani kwamba wanafunzi hawasomi na kuna prophet katikati yao. Mungu akamwambia Musa hivi, wachokoze, wasumbue hao wa Midiani, wasumbue wa maadui. Ukishaanza kuwasumbua tu wapige. Kwa nini? Kwa maana wao wenyewe wanawasumbua ninyi. Kwa nini? Kwa hila zao. Kumbe leo kuna hila nyingi ambazo zinafanyika kwenye maisha yetu, kwenye maisha ya kila siku, lakini zinasababishwa na wanadamu waliotuzunguka. Wanakusumbua kwa hila. Yaani labda kama ni fursa zinakuja nyingi, lakini hila inatangulia. Sasa kabla hajakufanyia hila, msumbue. Mfanyaje? Msumbue. Chochote ambacho kimeshikilia mema yako, yoyote aliyeshikilia mema yako, apigwe kwa jina la Yesu. Apigwe kwa jina la Yesu. Apigwe kwa jina la Yesu. Leo kuna fursa nyingi, leo kuna kazi nyingi, mpaka watu walianza tayari kukutafuta, lakini utakuta kama kuna mwanadamu amesimama katikati anayesumbua, anayekopesha kopesha hiyo, hata kama hana hila mbaya nawe, lakini anakuchelewesha, apigwe. Lakini Bwana yeye akasema kwamba hivi, wewe urungu na silaha za nini? Za vita. Ni wewe sasa. Simama juu. Hebu amua sasa matokeo yaonekane leo. Ukiona Mungu anafunua vitu kama hivi, anaongea vitu sensitive namna hii, juu ya kwamba kuna jambo alilolikusudia. Mimi leo ninaamini kwamba kuna cha kwangu. Kuna nini? Cha kwangu. Wewe je, kuna cha kwako leo? Hebu kuwa serious. Naomba kila mmoja pambana, pigana. Pigana. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Popote pale adui mwovu shetani Na agent wake anaowatumia kupandikiza mabaya kwenye maisha yangu, kufanya mabaya, kufanya mabaya, kufanya mabaya kwenye maisha yangu, kufanya mabaya kwenye maisha yangu, kuleta maumivu kwenye maisha yangu. Siku hii ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, yeyote yule anayesumbua maisha yangu, anayesumbua uchumi wangu, anayesumbua familia yangu, sema: Ee Bwana Yesu, sawa na maandiko yako, ninawachokoza, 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 na wamwagia damu ya Yesu, na watumie damu ya Yesu, na watumie mafuta ya upako wa Kristo kwa jina la Yesu. Sema, ninawachokoza tena kuwarushia moto wa Yesu. Jina la Yesu ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Sema kwa jina la Yesu, na utuma moto, moto ulao, moto ulao, moto ulao, ukaangamize saa hii yote ya kwao. Ninawachokoza kwa kuwatupia dumu, dumu lenye damu ya Yesu, lenye damu ya Yesu, lenye damu ya Yesu. Kila kambi zao walizozifanya, ninawachokoza kwa kuwarushia kombora, kwa kuwarushia kombora, kwa kuwarushia bomu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, kila aliye sababu ya mimi kuteseka, kila aliye sababu ya mimi kudumaa, kila iliyo sababu, kila iliyo sababu ya kuto kuendelea mbele kwangu, ya kuto kuendelea mbele kwangu, kila iliyo sababu, kila iliyo sababu, pigwa, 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 pigwa kwa rungu la Bwana, kwa rungu la Bwana, kwa rungu la Bwana, pigwa, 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 pigwa. Na washambulia kwa rungu la Bwana, nashambulia vichwa vyao, nashambulia miguu yao kwa rungu la Bwana, kwa rungu la Bwana. Kila aliyeshikilia mguu wangu nisipige hatua, aliyeshikilia jina langu nisipige hatua, hiyo mikono yao iliyonishikilia ninaipiga, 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 ninaipiga. Piga, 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 piga. Aya, piga, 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 piga. Wapige, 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 piga, piga, piga. Sijaona watu wanaopiga, sijaona watu wanaopiga, sijaona watu wanaopiga, sijaona watu wanaopiga, sijaona watu wanaopiga. Kwa jina la Yesu, walio sababu, piga, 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 piga. Hawa wachawi kwenye huo mtu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye huo mtu, kwenye madhabahu, wanaosema baraka, na wapiga, pigwa, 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 piga, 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 na piga vitu vyao, piga vitu vyao, piga uchumi wao, piga mambo yao, piga kinachowapanga, piga, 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 na wapiga, na wapiga, na wapiga walionikamata kuzuia mwendo wangu, kuzuia mwendo wangu, piga, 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 wapige, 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 piga wote, piga wote, piga wote, piga wote, piga takatesa, piga takatesa, piga takatesa, piga takatesa, bila huruma.
Amesema ya kwamba wao wanawatusumbua sisi, wao wanatusumbua sisi, na wasumbua. Piga, wao wanakusumbua, wao wanakupiga, piga na piga, piga kwa jina la Yesu. Piga, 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 wapige, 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 piga wote, wanateketea, wanateketea, wanateketea. Haya, wanapigwa, wanapigwa. Ni saa ya pigo, ni saa ya pigo, ni saa ya pigo. Wanapigwa, wanateketea, wanapigwa, wanateketea. Haya piga, haya piga, haya piga, haya piga, wanakupiga kwa ila zao. Piga, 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 teketea, piga teketea, piga teketea. Ninaona piga, piga, teketea, teketea, piga, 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 teketea, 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 piga. Piga teketeza wote, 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 teketeza, piga, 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 teketeza, teketeza, teketea, piga, teketea, piga, teketea, teketea, piga, teketea, piga, teketea, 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 piga, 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 piga. Wanapigwa, wanateketea, wanapigwa, wanateketea, wanapigwa, wanateketea, wanapigwa, wanateketea, wanapigwa, wanateketea, pigwa, teketea, pigwa, teketea, pigwa, teketea. In Jesus name we pray. Hapo hapo uliposimama hapo hapo. Angalia kitu kimoja, nataka kitu kimoja ukisikie vizuri. Hesabu 25:18 anasema hivi, kwa sababu wao wawasumbua ninyi kwa hila zao. Kumbuka Mungu kusema ya kwamba hivi, wasumbue na kuwapiga kwa maana wao wanawasumbua. Maana yake Mungu ameshaona mbeleni kwa ya kwamba wakiendelea kukusumbua hivyo, mwisho wake watakupiga wewe, utateketea kabisa. Kwa hiyo wewe cha kufanya nini? Wasumbue kama wanavyokusumbua, ila nini? Wapige. Ukisoma kitabu cha Yeremia 18:18 anasema hapo ndipo aliposema, njooni na tufanye shauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake. Njooni na tumpige kwa nini? Kwa ndimi. Tumpige. Kumbe ndimi zilifanyika pigo kupiga maisha ya huyu mtu. Angalia hawa watu wao wanakusumbua, wanakusumbua kwa hila. Hebu acha huruma. Acha huruma. Nataka muda wote uende kuomba bila huruma. Unachelewa leo kufika mahali pa hatima yako kwa sababu ya hawa wanaokusumbua njiani. Hawa ndio wanakuchelewesha, unashindwa kufika. Sikumbuki ni wapi, lakini tunaambiwa kwamba ndipo walipokuwa okay, ni kwenye Samuel ngapi ile ambayo niliwahi kuwapa ambayo inafanana na Ezra 4:4, kwa ya kwamba walipiga mikono yao wakawasumbua wakiwa wanajenga. Wakawasumbua wakiwa wanafanyaje? Wanajenga. Kwa hiyo mikono ilipigwa afu wakaanza kuwasumbua kwenye Ezra 4:4. Waliwapiga alafu wakawasumbua wakiwa wanajenga. Kumbe kusumbuliwa kwenye ulimwengu wa roho ni kitu ambacho kipo. Leo utashangaa kwamba kama unajenga fundi mara anazidisha simenti, mara anaiba simenti. Ni kwa nini? Wanakusumbua tu. Usafiri wako dereva anakutesa, mara leo anachelewa, mara kesho anawahi. Kwa nini? Ili nini? Usumbuke tu. Unaamka asubuhi kuweka kazini, gari limeharibika. Ili nini? Usumbuke tu. Sema kwa jina la Yesu.
Kila roho za kunisumbua na wanaonisumbua na wanaonisumbua, sema saa hii ninawachokoza kwa damu ya Yesu. Nawachokoza kwa damu ya Yesu. Nawarushia damu ya Yesu. Nawaaminia damu ya Yesu. Ninawapiga. Nawaaminia damu ya Yesu. Ninawapiga. Nawaaminia damu ya Yesu kwenye majumba yao, kwenye kazi zao, kwenye ofisi zao. Ninawapiga. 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 Come on. Piga, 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 piga. Nawapiga, nawapiga. Pigwa, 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 pigwa. Pigwa teketea. Pigwa teketea. Walionizunguka wanapiga maisha yako. Pigwa teketea, teketea. Pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea. Pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa teketea, pigwa, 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 pigwa. Rabayata. Piga mtu wa Mungu, piga mtu wa Mungu, piga mtu wa Mungu. Wewe anakusumbua, unaitoa kazi, kazi ina raba yakatalabate yeketerebanda likaraba. Kwa umoja wetu, kwa nia moja, piga wanakuwekea magonjwa, waweke magonjwa, piga na magonjwa yao, piga na magonjwa yao, piga na magonjwa yao. Waliokuwekea kifungo cha kiuchumi, piga na kifungo chao, piga na kifungo chao, piga na kifungo chao, piga, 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 teketea, piga, piga. Ninawashambulia kwa rungu la Bwana, ewe rungu la Bwana, pigwa, pigika, pigwa, pigika, piga, piga vichwa vyao, ponda vichwa vyao, piga ngumi za vichwa, piga mateke ya vichwa, piga, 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 piga na nyundo ya Bwana, piga na nyundo ya Bwana, piga, piga, piga wote, piga wote, piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Ninawapiga, ninawapiga, nawashambulia, nawapiga, nawashambulia, pigwa, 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 takatifu, pigwa takatifu, pigwa takatifu, pigwa takatifu, piga takatifu, piga takatifu, piga takatifu, piga takatifu. Rakatalaba, regetelebe, regetelebe, regetelebe. Rakatarabada, randarabati, lekerebo, rendelebo, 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 rendelebo. Piga, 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 piga. Rabalatake, legerebozo, libatalabade, legerebozo, lindarababa, legeteleboyo, legeberemeni, ligarabaze, legeremomo, indarabaye, lekerebelebe. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Hebu shika Biblia yako chap. Shika Biblia yako chap. Tunamaliza na hii ya mwisho. Hebu chukua hii ya mwisho. Inafurahisha. Kitabu cha Waamuzi 4:21. Kitabu cha Waamuzi 4:21. Waamuzi mlango wa 4 ule mstari wa 21. Tunamaliza na hii. Tunamaliza na hii. Waamuzi 4:21. Waamuzi 4:21. Tule kwa spidi, hebu tuwe kumaliza. Waamuzi mlango wa 4 mstari wa 21. Wangapi tumefika? Watu 10 tumefika. Hebu nyosha mkono kwa alifika. Okay, kama tumefika hata sisi tunatosha. 1, 2, 3. Soma kwa step. Akashika nini? Akashika nini? Akashika nyundo mkononi mwake. Akamwendeaje? Akaendaje? Akamwendeaje? Hebu tuende pole pole. Hebu tuende. Akamwendeaje? Hebu rudia. Akamtia kile kigingi katika kipaji chake cha uso. Nacho? Nacho kikafanyaje? Nacho kikafanyaje? Kikapenya. Hata kuingia mchangani.
Okay, nisikilize. Leo usiku saa 6 kamili tutaamka. Kwa ambaye utaweza kuja hapa njoo hapa kanisani, nitakuwa niko mahali hapa. Saa 6 kamili usiku. Kwa maana wote wanaokuzuia, wote wanaokupiga maisha yako usiku wanalalaga kama nyama. Haleluya. Usiku wakiwa wamelala tutaanza maombi hapa saa 6 mpaka saa 8, masaa mawili hapa ndani usiku wa leo. Masaa hapa ndani usiku wa leo. Usiku akiwa amelala, kwa maana huyu hapa alikuwa amelala chini. Tunaambia kwamba alikuwa yupo kwenye usingizi mzito. Kwa hiyo kile kigingi alivyochomwa kikapenya hadi kikafika wapi? Mchanga. Maana yake kilitokea upande wa pili. Kikazama kwenye mchanga. Akiwa amelala. Baada ya hapo akafanyaje? Akazimia cha kwanza, alafu akafanyaje? Ila alitumia nini? Nyundo kwenye mkono. Hebu soma hapo mwanzoni B yake, anzia tu B. B yake anasemaje? Alafu hizi ni tekniki za kivita. Alishika nini? Nyundo. Aliposhika nyundo akafanyaje? Kanyata. Twende. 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 Kwa wakati amesinzia tu basi kaona kama amesinzia kweli. Aya, rudisha Biblia yako. Rudisha Biblia yako. Weka mkono wako juu hivi. Sema, Bwana Yesu, mimi ni silaha yako ya vita. Bwana Yesu, mimi ni mpini wa vita yako. Na muda huu nainua nyundo juu. Nainua nyundo juu. Nainua nyundo juu. Kila anayenipalia mabaya, kila aliyeniwekea mabaya, kila aliyeniwekea maumivu kwenye maisha yangu, namwendea pole pole, namwendea pole pole. Wewe tu pole pole. Yaani maombi ya kivita ni technique prayers. Namwendea pole pole. Aliyeshikilia uchumi wangu, aliyeshikilia watu wangu, walikuwa huko nyuma wakinisaidia, ila sasa hivi wameniacha kwa sababu ya maneno mabaya, kwa sababu ya maneno mabaya. Nikishika nyundo hii, nikiwa na nyundo hii, nawaendea pole pole, nawaendea pole pole, nawaendea pole pole, nawaendea pole pole. Akiwa amelala kwenye usingizi mzito, ninamshambulia kwa nyundo hii, kwa nyundo hii, ninamchokoza kwa kumkanyaga, ninampiga, nampiga. Aya, piga, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, piga, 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 raba, kwa jina la Yesu. Aliyekamata miguu yangu nisipige hatua, piga mikono yao, piga mikono yao. Aliyekamata mikono yangu isipokee fedha, isimiliki fedha. Oh, hawa watu sasa waliozuiliwa, hawa waliozuia, hawa watu wako na wapiga, piga watu wangu waje, piga watu wangu waje, piga hao wanaozuia biashara yako, piga, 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 piga hao wanaozuia wafadhili wako wasije. Ah, my God, my Lord, na wapiga. Ah, piga, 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 piga hadi izame kwenye mchanga, kwenye kitanda, kwenye godoro, alolalia kwenye kochi. Piga, piga. Yuko aliyeshikilia wafadhili wako, yuko aliyeshikilia hiyo kazi yako, kampuni yako, yuko aliyeshikilia, yuko aliyeshikilia, yuko aliyeshikilia. Piga, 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 na wapiga, piga, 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 na kwa jina la Yesu. Piga, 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 piga kwa hiyo nyundo, piga kwa hiyo nyundo, piga kwa hiyo nyundo, piga na wabonda bonda, na wabonda bonda, na wabonda bonda. Oh, enyi wachawi, enyi mapepo mlioshikilia uchumi wangu kwenye anga, Shikilia uchumi wangu kwa mikono yenu, hiyo mikono yenu, ponda, ponda chini, ponda chini, ponda chini, ponda chini, naibonda, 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 pondeka, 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 pondeka. Achia ya kwangu, acha huduma yangu kwa jina la Yesu. Ponda ya mikono, ponda ya miguu, ponda ya vichwa, ponda kwa jina la Yesu, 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 ponda kwa jina la Yesu. Na washambulia na waponda, ponda vichwa vyao. Achieni mambo yangu, achieni jiji, achieni jiji, malango yangu ya kimataifa yaachieni, mleyashikilia, iwe kwa maombi yenu, iwe kwa sadaka zenu, iwe kwa uchawi wenu. Na wabonda, na wabonda, na wabonda, na wabonda, bondeka, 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 ponda, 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 ponda vichwa vyao. Ponda, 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 ponda. Wamefikiria tenda zako hauitwi, hausikiki. Ponda kwa jina la Yesu. Omba serious kabisa, serious kabisa. Mungu yuko serious, ameamua vitu serious. Ponda kwa jina la Yesu. Pondeka, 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 pondeka. Na wabonda, na wabonda, na wabonda. Kwa hii rungu nzito, kwa hii rungu nzito, rungu ya kuvunjia mawe, rungu ya kuvunjia mawe, hii nyundo ya kupasulia mawe, na wagonga nayo, na wagonga nayo, na wagonga nayo, na wagonga nayo. Rungu nzito kabisa ya kubondea mawe, ya kuangusha ukuta, ya kupasua na baraza, na wabonda nayo, na wabonda nayo, na washushia vichwani, washushia vichwani kwenye familia zao, na washushia kwenye mambo yao, na washushia mlipotolea sadaka zenu ili zifanikiwe, na washushia, na washushia, na washushia, na washushia, na washushia, na washushia. Rapakalawaterebo. In Jesus' name we pray. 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 In Jesus' name we pray.